Tuko hapa kwa sababu ya kuwafariji wa Tanzania, na Chadema ni chama kimbilio cha kila Mtanzania ambaye amechoshwa na maisha ya Tanzania. Wakulima wanaikimbilia Chadema, wafugaji wanaikimbilia Chadema, watu wakitekwa, wakipotelewa na ndugu zao wanaikimbilia Chadema. Wanakuja Chadema kwa sababu wana imani Chadema ni chama ambacho kinasaidia watu, hakuna chama kingine. Lazima hadhi na heshima ya chama chetu ya Chadema ilindwe, hakuna wa kutubomoa. Atakayejaribu na kuonyesha nia ya kutubomoa, tukimuonya, tukimrekebisha, asipotuelewa akatafute chama kingine cha kuishi. Chadema sio sehemu yake. Hatuhitaji watu wa kukatisha tamaa ndani ya chama. Sisi tunasonga mbele, asiwepo mtu wa kutuvuta mashati kurudi nyuma. Sawa sawa. Iwe kwenye jimbo lenu, iwe kwenye kata yenu, iwe kwenye mtaa wenu, Mbeya inapaswa kuwaza uchaguzi wa serikali ya mtaa. Kuna siku mnaweza mkakusanyana kushangilia matatizo, bali tutakusanyana na kushangilia ushindi wa serikali za mitaa, udiwani na ubunge na urais. Ndio tutashangilia. Matatizo hatuwezi tukayashangilia. Kwa hiyo viongozi wangu, baraza la wazee, baraza la wanawake, baraza la vijana, twendeni tukajiandae na uchaguzi. Kama kuna mtu aeleweki aonywe, asipoelewa atafute kazi nyingine ya kufanya. Sasa hivi nikija hapa Zove, mnaambie mitaa yote tuna wajumbe wamepatikana, wanasubiri kwenda kuchukua fomu na kugombea. Kitu kingine, sio kila mtu lazima agombee. Kama unajiona muoga hawezi kuchukua fomu. Kama unajiona muoga ukichukua fomu usiku CCM wakaja nyumbani kwako wakakutisha utachomoa fomu, usichukue fomu yetu. Acha watu majasiri wakagombee, kwa sababu wote sio waoga. Haiwezekani uchukue fomu leo usiku waje wakutishe ukimbie mtaa upite bila kupingwa. Hatutakuacha salama, tutakushughulikia. Sawa sawa. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa tofauti. Tutawashughulikia ndani ya chama ambao watatamani kuhujumu uchaguzi, watafanya uhuni. Wale ambao wanachukua fomu wanatokomea, wanapewa pesa na Chama cha Mapinduzi, tutawashughulikia ndani ya chama. Wale wauni wa nje tutawamalizana nao kwenye vituo vya kupigia kura. Mwezi wa 8 tunakutana viwanja vya Rwanda Zovu. Tunakwenda kuiambia dunia sisi ndio Chadema na tumejiandaa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.